Hapa ni mwendelezo mwingine tena wa zile videos ambazo zinakuwa zina trend sana kupitia mitandao ya kijamii za mastaa ambazo zinaonekana kwamba zimevujishwa na watu ambao wanakuwa sio wastaarabu na kuwafanya mastaa hawa sasa kupata aibu kubwa sana mitaani na kudhalilisha utu wao. Kama umepata nafasi ya kuona connection wanayodai wanayohusisha kwamba ni ya kwake Irine Uwoya, ni kubwa kabisa, utakuwa umejiuliza kwa nini, endapo kama ni yeye, kwa nini aliamua kufanya hivyo, na hata kama alikuwa amelewa, kwa nini aliruhusu kwenda na mtu ambaye anakuwa sio mwaminifu? In case kama ilitokea hivyo, je, nini kifanyike ili kuendelea kudhibiti basi haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia jamii yetu ya kuvujisha aina hii ya videos chafu ambazo si njema kabisa katika jamii, na ukizingatia kwamba kuna watoto ambao wanaweza wakatizama, lakini pia na watoto baadaye wakikua, je, wakija wakatizama kuona kitu cha aina hiyo itakuwaje? Usisahau kusubscribe, kulike na comment.